Habari ya wakati huu ndugu zangu, nipende kuwasalimu kwa jina la Yesu na nimshukuru Mungu kwa kupata neema pia ya kuja kutafakari na wewe unayenitazama. Na leo nitaendelea na lile somo la ufalme wa Mungu. Nilisema ufalme wa Mungu lilikuwa limetoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, Mathayo 6 mstari ule wa 9. Mathayo 6 mstari wa 9. Mathayo 6 mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa ndazungumzia hii kipengele D, ufalme wako uje. Mwenyezi Mungu hapa au Yesu alipokuwa anawafundisha makutano kwamba ufalme wako uje, unaanza kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni. Unatambua ukuu na uhusiano wako wewe mtoto wa Mungu na Baba, kwamba ni Baba aliye mbinguni. Then jina lako litukuzwe. Hapo unaanza kutaja sifa za Mungu. Baada ya hapo unakuja ufalme wako uje. Utajikita kwenye ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ilisema ni utawala wa Mungu duniani na katika mioyo ya watu. Na maana ufalme wa Mungu unatakiwa uje duniani kwa kuletwa na watu, sababu ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Biblia hii kwenye kitabu cha Luka 17:21, ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Sisi tunatakiwa tuudhihirishe, tuuoneshe kwa kujinyenyekeza kwa Mungu, kwa kufanya maombi, kwa kusali, kwa kufanya kila jambo jema, kwa kuonesha upendo, kwa kufanya kila agizo lile ambalo Mungu alituagiza tulifanye na kumpendeza. Anaweza kutuletea Yerusalemu mpya na akatutokea. Maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Lakini katika kitabu cha Mithali 8, Mithali 8:17 hapa anasema, Mithali 8:17 imeandikwa kusema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukijinyenyekeza kwa Mungu tukampenda, kwa sababu amri kuu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Lakini pia wale wamtafutao kwa bidii, wale tunaomtafuta kwa bidii tutamuona. Ukimtafuta kwa bidii tutamuona. Ndio ile niliyosema ufalme wako uje. Katika sala zetu za kila siku tunapoomba, wakati wote tunatakiwa tuweke neno au tuweke sala ya kwamba ufalme wa Mungu uje. Maana ufalme wa Mungu ukitawala, hakutakuwepo na vilio tena, hakutakuwepo na majonzi tena, hakutakuwepo na hadha tena, hakutakuwepo na shida tena, hakutakuwepo na ziki, hakutakuwepo na masumbuko kwa kila mwenye pumzi. Tuangalie hapa matokeo ya, lakini ufalme huu wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Imeandikwa katika Mathayo 11 mstari wa 12 kwamba tangia wakati wa Yohana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Ufalme sio nguvu ya kupigana, nguvu ya roho, nguvu ya bidii katika kumtafuta Bwana. Amesema wamtafutao kwa bidii watamuona. Bidii katika kuomba, bidii katika kusali, bidii katika upendo, bidii katika huruma, bidii katika wema, bidii katika haki. Kwa kila jambo ndivyo unavyomwelekea Bwana na unaweza ukamuona. Tuangalie matokeo ya watu ambao tukijinyenyekeza kwa Mungu na Mungu akapendezwa na sisi, atatufanyia nini? Isaya 60 mstari tuanzie wa 17 anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Maana tazama naumba Yerusalemu mpya uwe shangwe na watu wake wawe furaha, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 Atalaaniwa. Hii Yerusalemu mpya inatakiwa ishuke tukiwa hapa duniani, tukimpendeza Mungu, tukafanya, tukaomba huu ufalme wake uje kwa kutenda lile lililotakiwa tulitende, ili hapa laweza kutokea, ili andiko linaweza ikatimia. Katika Ufunuo 21 hapa anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza za nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Huku mbele ukiendelea, ndo hiyo atafuta machozi, hakutakuwepo na vilio tena. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakatokea tukijinyenyekeza kwa Mungu, tukifanya, tukimtafuta kwa bidii, ndipo haya yanaweza yakaja kutokea, vilio vikatoweka katika uso wa dunia. Na hiyo yote inatokea tukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Maana katika Mathayo hiyo hiyo 6:33 anasema utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Nakutakia tafakari njema, kukaribisha siku nyingine. Mungu akubariki sana wewe uliyenitazama na kunisikiliza. Neema ya Yesu Kristo ikawe pamoja nawe mwenye masikio.